Wasalawe mlinda mlango atakuwa ni Maganda Kaji na jezi nambari 39, lakini namba 2 atacheza Matias Kingoya akiwa na jezi nambari 6. Nambari 3 atacheza Kitula Mnyami Miso Misondo akiwa na jezi nambari 3. Nambari 4 atacheza Fred Masunga alimaarufu kama Baba Mzazi akiwa na jezi nambari 12. Nambari 5 atacheza Edadi Buyame akiwa na jezi nambari 4 alimaarufu kama Baba Mwenye Nyumba. Lakini pia nambari 6 atacheza Casemiro Lucas akiwa na jezi nambari 2. Nambari 7 atacheza Ventus Mlime akiwa na jezi nambari 28. Wakati huo nambari 8 atacheza Badala Masaru akiwa na jezi nambari 5. Nambari 9 atacheza John Ranga akiwa na jezi nambari 18. Nambari 10 atacheza Goodluck Boniface akiwa na jezi nambari 8. Lakini wakati huo namba 10 atacheza Hamisi Mchichi akiwa na jezi nambari 11. Line up ya vijana wa Solwa, nambari 1 atakuwepo Adeni, nambari 2 atacheza Frank, nambari 3 atacheza Kurwa, nambari 4 atacheza Jacob Isaya, nambari 5 atacheza Pascal Loa, nambari 6 ni Charles Dexter, nambari 7 atacheza Abdul Jumanne, nambari 8 atacheza Mbuya Isaya, nambari 9 atakuwepo Marco Dalali, lakini nambari 10 atacheza Emma Funde, nambari 11 atacheza na Pascal Isaya, jezi nambari 11. Hivi ni vikosi vya timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo wa leo. Cup 2024 ambayo imepata kudhaminiwa vyema kabisa na Lameck Makamba, na mpaka sasa tupo kwenye mechi nambari 4 kwenye ratiba ya mashindano. Tupo na mechi nambari 4 ambayo inazihusisha timu za Salawe ya hapa hapa Mangu, lakini pia bila kuwasahau vijana wa Solwa kutoka pande za pale pale Solwa. Ni mechi nambari 4 ambayo inaenda kusimama hewani. Kumbuka kwamba mdhamini wa mashindano haya ni Lameck Makamba akizidi kutupa mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia bila kuwasahau kamati tendaji ya mashindano nao wakizidi kutoa usimamizi murwa kabisa kunako mashindano haya. Sasa.
Naitwa Biobe Shadrack, ni kocha wa timu Salawe FC. Kwa mchezo wa leo, kwanza ninatoa pongezi kwa kuandaa kwanza timu yangu vizuri, na imani tutapata ushindi. Basi yote kati ya mpinzani wangu naamini na yeye sitombeza sana, kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira wote na matokeo. Nilivyojipanga kwa vijana wangu, naamini tutapata ushindi.
Mimi naitwa Michael Kayombo, ni kocha wa Homeboys ya Solwa. Mechi ni ngumu kwa sababu ni mechi ambayo unafungwa unatoka, kwa sababu sasa inakuwa kidogo ni ngumu. Alafu kibaya zaidi ni kwamba unaona kabisa unakuja kucheza na mtu ambaye yuko home, sisi tuko ni away, kwa maana ni mechi ambayo ni aina yake. Kwa maana nimejipanga vizuri kuhakikisha kupata matokeo, lakini matokeo kiujumla, mchezo kwa ujumla na uzungumzia ni mgumu, inabidi tupambane. Nimewatengeneza wachezaji wangu psychology kutokana na uwepo wa mechi yenyewe na matokeo yenyewe ambayo unaweza kuyapata. Ndio hivyo, mechi ngumu kwa ujumla wake ni mechi ngumu.
Washabiki wa michezo, tukiwa kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Mangu, mbele yenu kuna timu mbili, mwenyeji Mangu, mgeni Solwa. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu hii kuwaomba kwenye hadhara hii ukachezwe mchezo mzuri. Watu wote waliokusanyika hapa wameacha kazi zao. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni burudani, tunachohitaji ni mchezo. Kwa hiyo maamuzi mengine sisi tunawapa kazi, nendeni mkapambane, tuletee matokeo.